Mimi nilikuwa niko pale Kigoma. Pale Kigoma nilikuwa natumika kama mwinjilisti mshikatawi. Najua FPCT. Kuanzia mwaka 2000. Baadaye mwaka 2003 nikapata wito. Nikasikia wakati natembea kwamba uende kusini. Sasa mimi nikajua ni kusini ya Kigoma. Mungu ni wajabu. Kawa nasikia kusini. Ukanitumikie. Mbona mimi natumika tu hapa vizuri? Akasema hapana, uende kusini. 2003. 2004 Mungu akaniambia uende Lindi. Mimi nilikuwa sijawahi kufika Lindi. Sijawahi kufika Lindi wala Mtwara. Hakuna aliyenipigia debe kwamba uende Lindi. Yesu akaniambia. Sasa nikaanza kuangalia ramani. Ukiangalia ramani ya Lindi na Kigoma mbali. Yote kuna watu kweli. Mungu akaniambia. Nikaandika barua ya kuwaeleza wachungaji wito wangu. Unajua wachungaji wa Kigoma, baraza la wazee wa kanisa na wachungaji kama 100 hivi. Wachungaji peke yake. Huwa nawaambia kwamba wachungaji wa kanisa wa Kigoma, baraza lile ni kama kanisa la mahali la Lindi. Kanisa lote la mahali wachungaji. Basi alikuwepo askofu Enos Ngone, ndiye alikuwa askofu wa jimbo na ndiye alikuwa mchungaji kiongozi. Akaingiza ile kwamba kuna mtu anakwenda kusini. Watu wakasema, ndugu mwenyekiti, kwenda kusini ni kugumu sana. Kwa hiyo huyu amejipangaje? Nataka kwanza aende shule ya umishonari, naona ajifunze. Kuna ndio sifikiri mchezo. Sasa amesema amesikia wito. Hebu muulize. Akaniita David Ngone na aliyekuwa mkuu wa chuo kipindi hicho Kamenya. Wakaniambia, ulionaje? Nikaweza niliona. Nikaeleza. Tutaenda kuomba kwanza na sisi. Haya. Kumbe kuomba sio kazi rahisi. Mwaka ukaisha 2005. Jamani, vipi jamani, huku nasikia ni kama roho inataka kuchomoka uende kusini. Nikasema Mungu, mimi siwezi kupita wazee. Kama umesema niende, basi naomba uwaguse wale waniachie. Wakaniita tena. Jamani, wewe ilikuwaje? Kwa hiyo uko tayari ndio? Umeshajipanga eh? Ikawa kumeshamnunulia nguo na nini? Nikasema ndio. Kweli basi kwa nimejipanga vizuri. Ila nasikia tu wito. Wakasema ngoja tukaombe Mungu. Mwaka 2006. Yaani kama sio Mungu ningechomoka tu. Maana nilikuwa nasikia nikamwambia Mungu, sasa mimi kigezo hiki, kama ni wewe uwaambie waniruhusu. Ndio nilipofika 2006 mwezi wa 6 tulikuwa na kikao. Askofu Ngone akawaambia, akawahamasisha ila na hekima. Akawaambia jamani, ngoja tumwache aende. Kama atashindwa atarudi hapa, makanisa yapo, mnasemaje? Ndio. Wakasema aende. Haleluya. Sasa wakanitafutia vitambulisho nini na nini, heshima kubwa hapo. Wakasema uende kuaga kwenye makanisa. Nikaenda kwenye kuaga makanisa na aga naondoka. Lakini kasema naenda kule, wakasema kule, wakaniita kusema sasa kule kuna wachawi mwisho. Na kweli wachawi, zindiko la Tanzania nzima liko Lindi, wilaya ya Liwale, ndiko viongozi wakuu wa zamani walienda kuweka. Sasa tukaja, kulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka kitaifa Dar es Salaam pale Kurasini. Pale Kurasini Karuzi alikuwa anahubiri siku hiyo, baraza la wachungaji, baraza la kanisa taifa. Akawa anambia wengine wanaenda kusini, wengine wanaenda hivi, wanaenda kufungua makanisa. Kuna missionary anaenda kusini asimame. Nikasimama, na nilikuwa sijawa hivi kwa mwembamba sana. Nikasema huyu ndiye anaenda kusini. Wakanihurumia. Mimi sina picha yoyote kwa kweli, na nilijua kwamba hakuna hata washirika. Nikajua nitaenda kule.
Na tulipokuwa tunaagana mke wangu alilia sana, na mimi nikalia, na mtoto wangu akalia. Kwa nini? Aliniambia hivi, yeye alikuwa ni mjamzito, akasema utakuja lini, utarudi lini? Sasa sina picha. Nikamwambia mimi naenda na nimepewa nauli ya kwenda tu, inabidi niende nianzishe kanisa, niwafundishe utoaji, waelewe, nipe nauli nije kukuchukua. Akalia kuwa ngumu na ni mjamzito, alafu hamna hela. Nilimwachia kama 20,000 tu, alafu naaga namna hii, tukalia. Sasa wakanikabidhi kwa askofu wa jimbo la Kusini. Nikaenda sasa, nikafika Lindi. Nilipofika pale Lindi, na kushuhudia tu kama karobo tu, ushuhuda utakao usikia ni kama karobo tu, kadogo tu, nikumegee kabla sija, maana Mungu amenipa vitu vizito sana. Wakati nimefika pale Lindi, nilikuta mkoa wa Lindi una wachungaji watatu, mkoa mzima wachungaji watatu na wazee wa kanisa wanne, mkoa mzima. Washirika mkoa mzima wa Lindi ulikuwa na washirika 540 mkoa mzima. Hilo ni kanisa la mahali moja. Haya, mkoa wa Mtwara ulikuwa na washirika kama 600 hivi. Hilo ndilo jimbo la Kusini kipindi hicho. Sasa mkoa wa Kusini ni mkubwa, mkoa wa Lindi ni mkubwa, una wilaya 5 na Mtwara ni wilaya 5, lakini washirika 1000 na kidogo. Nikafika pale nikasema, wakanikalisha kikao, nikaonyesha vitambulisho vyangu, wakasema umekuja huku Kusini? Ndio. Wakasema sisi tunahitaji sana watumishi, ila huku ni hali ni ngumu sana, sisi wenyewe tunaishi kwa manati. Nikasema mimi niko tayari, na kutoka ndani nikasema niko tayari kula mara moja kwa siku. Ndio pale Lindi sasa wakaniambia, uko tayari nani kushinda jana? Nikasema mimi niko tayari, kwa sababu nilishapata kozi karibia mwaka mzima gerezani. Kumbe Yesu alikuwa ananiandaa mambo ya kusini. Nikasema niko tayari. Wakasema utakwenda kwa mzee wa kanisa, utakaa wiki moja. Nikaenda kwa mzee wa kanisa, kumbe wanapanga. Baada ya wiki moja wakaniita pale Lindi, wale wazee wachungaji watatu na wazee wa kanisa. Wakasema bwana, sasa tumekuelewa, umekuja kusini. Ndio. Wao kumbe walikaa wakasema huyu mtu hatujamuita. Hatujamuita huyu mtu. Pengine labda ameshindwa kazi au amechoka kule na maisha. Itakuwa niko na vitambulisho. Sasa wakasema tumpeleke kwenye kijiji fulani. Kumbe kulikuwa na kijiji kilichojaa wachawi tupu. Kijiji hicho kinakaa alipokuwa nakaa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa zamani Bernard Membe. Kule kijiji ambacho kimejaa wachawi kilomita kama 7 kutoka pale alipokuwa nakaa. Kina wachawi wengi, kinaitwa Mwanga. Hicho kijiji sasa kumbe wakasema ngoja aende kule, tukiona ameweza tutajua ameitwa na Mungu, ambacho na wao walishashindwa. Basi kumbe walikuwa kama wananipa interview nyingine. Basi nikasema sawa, ndipo sasa una wito ndio, sasa wewe utaenda kijiji fulani. Mimi nikashangaa. Kwa hivyo tamka tu kulikuwa na akina mama walikuwa wamekuja kwenye hilo baraza. Mungu wangu jamani, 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 hivi kijana wa watu mbona wanataka kumuua jamani? Mungu wangu, kwani wasimpeleke kijiji kingine jamani? Naona wakina mama wanaanza kulia. Sasa mimi hapa wapi? Mimi wakati nilikuwa nabarikiwa na nogewa, nikaanza mbona wanalia jamani? Wakamwambia mbona mpeleke hata kijiji kingine jamani? Ah, Yesu ana wito. Yesu ana wito. Amesema na aende huko. Wakaniambia basi mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, utaenda kijiji fulani. Nikasema asante. Kina mama wakawa wananong'oneza, mngempeleka hata mahali fulani kwanza. Ah, Yesu ana wito lakini acha bwana hii bwana kina mama mbona mnadomo? Si Yesu amesema na wito, Mungu amemuita. Sasa kama amemuita. Nikapewa radio. Kuna radio fulani inaitwa double deck, zile zilikuwa unaweza kufungua, unaweka speaker moja, mnakumbuka zile.
Wakanipa na kanda moja ile iliyomtoa Rose Muhando, ile mteule wa macho. Wakanikabidhi wakasema nenda kijiji hicho. Nikaenda nilipokuwa nakaa Mheshimiwa Membe, ndio nikapanga chumba hapo, ndio nikaenda kwenye hicho kijiji sasa. Hicho kijiji ni kama bonde la uvuli wa mauti. Hakina kanisa lolote, hakina msikiti, ni wachawi na waganga wa kienyeji tu. Nikaenda pale, nikaweka ile redio yangu pale. Inaanza kuimba sasa zile kanda za mteule wa macho zile. Mnakumbuka zile nyimbo? Yesu nakupenda zile. Yesu nakupenda. Basi mimi nikawa nacheza tu. Maana hakuna kwaya, hakuna vyombo, hakuna nini. Sasa nikawa nacheza. Nacheza tu. Sasa watu wakashangaa kijijini, haijawahi kutokea mtu amevaa suti, na nilikuwa nimevaa suti kali kuliko hii. Sasa wanashangaa mtu amevaa suti alafu anacheza. Kama anacheza. Sasa watu wanatoka huko kijiji wanakimbia. Jamani nini? Nilipoona wanakuja nikaongeza sasa. Nacheza. Naruka. Sasa watu wanaongezeka, watu wakawa wanaongezeka. Nilipoona wameongezeka, nikachukua Biblia sasa. Nikasema nimemleta Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Yesu mwanaume wa shoka, mgauchi mwenye kiwezi. Huyu Yesu hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna. Haleluya. Kumbe pale kulikuwa kule, kumbe kule kuna wachawi wa kijiji, watu wazee, kuna wachawi wa kata, kuna wachawi wa tarafa na kuendelea. Sasa mimi sikujua mambo hayo. Mimi nikasema nimemleta Yesu aliyekufa na kufufuka. Yesu mwanaume wa shoka, gauchi mwenye kiwezi. Huyu Yesu hashindwi. Haleluya. Nikasema wachawi wote ni mende, ni kunguni. Nilivyotamka hivyo tu, wakina mama Mungu wangu. Kumbe walikuwepo wachawi. Nikasema wachawi wote ni mende, ni kunguni, ni sisimizi, ni nyondwi. Haleluya. Haleluya. Mama mmoja akaja sema, samahani, wewe ulishawaona wazee? Umeona wazee? Nikasema nilishaona mzee mmoja. Nani? Yesu. Haleluya. Mama mmoja akasema, Mungu wangu, we hawajakwambia? Mama maskini. Mama yake ana watoto wangapi? Nikasema wawili. Maana tuko watoto wawili. Mimi alizao mimi, anifuata kafari, katufuata mdogo wangu watatu. Mwaka 79 mama kafa. Akasema basi nibaki na mmoja. Bwana hawajakueleza. Sasa mimi sijui chochote, nimeangukia pale. Haleluya. Nikahubiri injili, nikahubiri. Nikasema wangapi wanataka kuokoka? Hakuna aliyekuja kuokoka. Kumbuka nimefunga siku 3 kavu, nimeanza mkutano wa Ijumaa, mkutano wa siku 3. Nikaondoka hapo, nikasema kesho tena saa 10 niko hapa. Nikachukua Biblia nikaenda nilikofikia. Nikamwambia Mungu, Mungu endelea kutenda miujiza, fanya kazi. Siku ya pili kesho yake nilikuja nakuta mkutano mara mbili ya pale ya jana. Kumbe walienda kushtaki kwa wazee sasa wa tarafa walikuwepo na wazee wa kata. Michawi ambayo yani ikisema tu unadondoka pale kwa. Mama mmoja nilipofika pale, mama akasema, alivyoniona tu akatoa machozi. Unajua kina mama wana huruma. Wewe ndio maana mimi siko, wewe ndio uliyekuwa unaomboleza jana pale. Ndio unaomboleza. Ndio. Wamekupania leo. Utakapoona nani pamechimbwa chimbwa usikanyage. Kumbe walikuwa kuna uchawi wanaoita bomu kule. Unakuta wanasimika chupa. Ukiukanyaga mguu unavimba. Ukienda hospitalini wanakuambia ni kansa.
Unakatwa mguu, wanakwambia umeshapitiliza, unakufa. Ndio maana kansa nyingi ni za kimapepo na ndio maana zinapona katika jina la Yesu. Basi akasema sasa kuna utakapokuwa umeona wamechimba, wewe ni kama mjukuu wangu. Wewe ni mjukuu wangu. Utakapoona wamechimba usikanyage hapo. Sasa Mungu wangu. Sasa lakini mimi unajua ukienda kule kusini inabidi mama huyu kufa au kuishi yote yawe sawa. Na kutoka ndani, mtu mwingine akishiba ugali na nyama anasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kutoka ndani. Nikaenda nilifika akasema usikanyage pale. Nikaenda nikakanyaga pale pale. Nilivyokanyaga toto Mungu wangu. Sasa wale wachawi amepatikana. Basi. Basi. Amepatikana. Tumemaliza mbona hapo. Hapo basi. Amekanyaga na mimi nikaona kanyaga tu. Nikasema leo nimemleta Yesu aliyekufa na kufufuka. Yesu aliyeshinda, mwanamume wa shoka gawichumo ni kibezi. Huyu Yesu hashindwi. Nikasema ukinipiga uchawi, ukinipaka uchawi unakuwa vita, unakuwa perfume. Ukinilisha uchawi unakuwa vitamin A. Baba mmoja akasema, wewe umekuja kuhubiri huyo au umekuja kujiua? Nikasema nimekuja kuhubiri. Nikasema hakuna mchawi, hakuna nini. Nikasema hapa sasa kwa sababu na wakati wapo, ngoja niseme kama nikufa nife. Nikasema wachawi wote ni mende, ni kunguni, ni sisimizi, ni nyondo. Haleluya! Mchawi nikasema sasa leo basi. Hivyo nikasema sasa kwa sababu nilikuwa nishasema kwamba ukinipaka uchawi unakuwa perfume, kulikuwa na mchawi mmoja anaitwa Maiwai. Huyo akaja akawa ananipaka, anasema niandike kuokoka, niandike kuokoka. Nasikia nawashwa. Kumbe alikuwa ananipaka uchawi. Na watu pale walikuwa wanamjua. Kwa sababu jamani, jamani, anaenda kumuua jamani. Sasa huwezi kusema akinigusa hivi nikawa nasikia kama upupu, ananipaka upupu. Sasa huwezi kusema jamani ananiroga, kusema ni perfume. Huwezi kusema tena jamani ananimaliza, inabidi basi. Nikawa niandike sasa, nauliza mbona huniandiki? Nasikia yani kama pilipili. Sasa wewe ulishasema ni perfume. Kwanza achia. Achia. Wewe mwalimu niandike mwalimu. Nikasema ngoja tu kama nikufa nife na kufa, lakini ngoja niseme kwa mara mwisho. Wachawi wote ni mende. Yesu anatisha. Nikasema tena ukiwa na uchawi kama una majini yako. Kule Kilwa kuna watoto wa house girl ndio wanakaa kule wale wenye ndevu. Wanatumia majini sana. Nikasema ukinirushia majini 1000 na kunywa kama chai. Maskini jamani, maskini ya Mungu. Watu jamani, mbona hawajitaki jamani? Jamani, jamani. Nikamaliza wangapi wanataka kuokoka? Hakuna aliyeokoka hata mmoja. Hii ni kusini kweli. Ikaingilia upako hivi. Imebakia siku moja Jumapili. Jumapili sasa ndio nilikuwa namalizia. Nikakuta watu wako mara 4. Yule aliyekuwa ananipaka paka kumbe palivimba baadaye pakawa kama yule mtu aliyebabuliwa na moto, lakini ukawa umefubafubaa peusi peusi. Lakini kwa nimevaa suti hakuna aliyenijua. Haleluya. Sasa kweli nikasema hapa nimeshakuwa perfume. Kwa hiyo walivyoniona nakuja hivi, wengine wanasema ila jamaa huyu inaonekana yeye huko Kigoma atakuwa ameaga. Mbona kama nikasema hapa ndio na leo ndio namaliza mambo yote, maana ni siku ya mwisho. Sasa mkutano zaidi ya mara 4 pale. Yaani walikuwa wanazidi kama ninyi hivi. Wengine wamevaa vile mvaa nini. Nikasema nimeleta Yesu aliyekufa na kufufuka. Mwanaume wa shoka ambaye anatisha. Hakuna mchawi, hakuna nini. Wachawi wote ni mende, ni kunguni, ni mbasha.
Nina usipokufa wiki mbili zikisha bila kufa, mimi nahama kijiji. Kama huyu kweli. Wakaja wakaniambia ni fulani ndio. Nenda tukaangalie mbuzi watatu, alafu utafute wazee wakambembeleze. Yaani huyo alikuja dokta fulani akawa anatukana wajawazito, alimpa wiki moja, alikufa siku ya tatu. Alikuja mwalimu wa shule akawa anapiga piga watoto, alimpa siku tatu, alikufa siku ya pili. Sasa kama ni yule basi, kaka, hivi kwa nini nichukue mbuzi niende nimuonge huyo? Sasa nitakuwa nahubiri, nitahubiri kitu gani? Nikasema kama nikufa nitakufa tu, afadhali nife tu. Siku na wengine wanakufa kwa gongo jamani. Nikifa kwa ajili ya Yesu. Hakuna kilichotokea. Naambiwa nilipiga upako, yeye alikuwa anatengeneza na mimi natengeneza kwa Yesu. Haleluya. Akapata shoti. Haleluya. Yesu anatisha. Nilipomaliza nikasema siku ile ya mwisho, wangapi wanataka kuokoka? Hakuna aliyeokoka. Nikasema huku kweli ni kusini. Hivi kweli? Basi nikafikiri, nikasema Yesu, hivi sasa watu wengi hata mmoja, maana unajua akiokoka tu watamuua. Nikasema kama kuna wagonjwa waje hapa niwaombee. Yesu akanipa mbinu nyingine. Wakasema shilingi ngapi? Nikasema ni bure. Wewe unaombea watu wanapona, ungekuwa unafanya bure. Hospitalini mbona watu wamejaa? Nikasema hata Yesu mwenyewe hakwenda hospitalini. Yesu anataka mtu anayekuja mwenyewe. Haleluya. Hata siku ile alipokwenda sehemu ambayo tunaweza kuita hospitali kwenye birika la Siloamu, alimponya mtu mmoja tu. Yesu anataka watu waje. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Sasa kulikuwepo na kichaa mmoja kule kuna bahari ya Hindi. Sasa mtu akiwa na nyavu zake ili avue samaki inabidi apate ndondocha. Yaani mnafanya msukule kabwitunge. Ili inabidi apate ndondocha, msukule ambao unakuwa unasukuma samaki, unakuwa unafukuza fukuza. Na msukule huo au ndondocha anatakiwa awe mvuvi. Kwa hiyo anakuja tu anakupiga hivi pap, wewe mwenyewe unakwenda kujitupa baharini. Unaona kitanda kiko mle, unajitupa baharini. Sasa alikuwepo kichaa mmoja mfungwa, walitaka kumfanya msukule. Siku hiyo walimpiga hivi akawa anakimbia. Kitanda changu kiko huko. Akakutana na mdogo wake. Unaenda wapi? Naenda kwenye kitanda. Akajua utayari. Akamkamata yule mdogo wake, akamrudisha nyumbani. Akachanganyikiwa tangu siku hiyo. Walipelekwa waganga wa kienyeji zaidi ya 20 wakashindwa. Sasa alikuwepo siku hiyo anacheza cheza. Amefungwa nyaya kwenye mikono na kwenye miguu. Wanacheza. Ana madonda kwenye mikono. Wakasema kama wewe unaombea, ombea huyu. Nikasema Yesu, ninaomba huyu awe dili. Nikasema mwekeni hapa. Anacheza cheza. Nikasema kwa jina la Yesu, ewe pepo kichaa, toweka, mwachie. Wale hawajawahi kusikia kuona kama mimi nafanya mchezo. Wengine wananisukuma, oh hilo. Maana wenyewe wamezoea mtu kama anaumwa inabidi avuliwe nguo, wampake pake madawa. Sasa eti kuweka mkono hivi kuombea kichaa. Na kuombea kichaa ni imani kubwa. Mimi nimeshaombea vichaa 4 waliokwisha pona. Ila kuombea kichaa ni kazi. Kwa sababu gani? Ukimwombea na yeye mwenyewe nikasema kwa hiyo kwa sababu kwa wengine wananisukuma, niliomba kama sekunde 30 tu. Katika jina la Yesu mnanisukuma. Acha kutugoa wewe. Wewe nikasema amepona tayari. Na yeye anakuja, oh, sijapona, sijapona, sijapona. Kuombea kichaa kazi. Oh. Oh. Nikasema umeshapona wewe. Sijapona, umeshapona. Siponi mimi. Umeshapona. Nikamwambia mama yake huyu ameshapona. Nikaomba. Nikamwambia mama, mfungueni kamba. Wewe mshamba nini? Umempa dawa gani? Nasema tayari amepona. Wakanizomea. Mimi nikarudi kulala kijijini kule. Sasa nikawa namuuliza Mungu, sasa Mungu, hii kazi yote nimefunga siku tatu kavu. Injili kali namna ambayo sijawahi kuhubiri hata Kigoma. Leo nimehubiri. Yesu kimya.
Yesu Bwana ni wa ajabu. Nilivyoenda kulaumu Yesu, sasa mimi nifanya? Akaniambia kazi yako umemaliza, imebaki kazi yangu. Niwaambie wainjilisti mliopo hapa, unapohubiri kama huoni matokeo, wewe umemaliza, usilaumu, mwachie Yesu afanye kazi. Mimi nikaenda nikalala, lakini kama mwanadamu najiuliza, yule aliyesema ni Yesu au ilikuwa ni mawazo yangu? Maana sauti ya Yesu ni ngumu kutofautisha na sauti yako. Basi nimelala, yani nimechanganyikiwa, sijui kinachoendelea. Asubuhi nikawa nafagia fagia nje ya nyumba, nafagia nafagia pale nilipopanga. Nikaona msafara wa watu wengi wanakuja. Au kwa sababu nilivyotukana wachawi. Kumbe unajua ilikuwaje? Yule mchawi niliyemwombea, yule kichaa niliyemwombea, kumbe ilikuwa ikifika saa 6 ya usiku analia kama mbwa. Hu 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 hu. Sasa siku hiyo baada ya maombi saa 6 ilivyogonga, aliita, mama, mama, niletee nguo. Alikuwa amevaa chupi. Niletee nguo mama. Akamfungua. Mama, mama, nilikuwa nakutia aibu mama. Mimi nilikuwa kichaa mama. Sasa wala kwa kichaa hujanitia aibu. Jamani mama, mama jamani. Akavaa nguo, akaoga vizuri, akawa safi. Mimi kumbe kwa sijui kinachoendelea, mimi namwambia Mungu sasa imekuwaje? Sasa ilipofika saa 12 aliamka anaenda kijiji kizima kumuonyesha jamani, na yule jamani, kumbe yule ni fundi jamani, kumbe ni fundi. Yaani kule fundi ni mganga mkuu wa kienyeji anaitwa fundi. Mimi nilikuwa najua fundi ni akawa jamani, unaona jamaa amepona, kumbe yule ni fundi jamani. Yule ni fundi, si mnaona amepona. Yule ni fundi. Ya jamani, fundi kabisa. Mimi ni fundi wa baiskeli, kumbe mganga wa kienyeji ambaye ni kama wa tarafa. Ndio sasa asubuhi nikaona watu wengi wanakuja sasa. Sasa au labda kwa sababu tukana wachawi ndio wamekuja wanataka wanifunge. Nilikuwa nimevaa pensi. Nikakimbia ndani, nikavaa suruali, nikaja. Wakati wanakariba nikaona yule aliyekuwa kichaa yuko mbele ni mzima anatembea. Nikasema, Wakaja. Walipofika kama hapo wakasema, fundi, kumbe wewe ni fundi, kumbe wewe ni fundi, yule amepona. Nikasema, amepona. Nikakimbia kuchukua Biblia. Nikasema huyo ndiye Yesu sasa, ndiye Yesu niliyewaambia, ni Yesu, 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 Yesu. Haleluya! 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 Nikatwanga injili yenye uwezo. Nikasema wangapi wanataka kuokoka? Wote. Wangapi wanataka kuombewa? Wote. Nilivyogusa vitu watu wakapona pale pale kama Yesu vile vile. Yaani Yesu asikase. Yesu akikuinua Bwana, acha mchezo. Basi ndipo nikawa na kanisa pale. Wewe baada ya wiki mbili wote wakarudi. Nikabaki na yule aliyekuwa kichaa. Ndio wakaja wakamwambia, wewe mbona unaendelea kuwa kwenye dini hii mbaya wanayokula nguruwe nini? Akasema ilikuwa bahati mbaya aliniombea nikapona, ndio inabidi nije hapa. Sasa mtu akienda hospitalini akipona, anaendelea kukaa hospitalini au anarudi nyumbani? Wakasema anarudi nyumbani. Yule kijana akaondoka, nikabaki peke yangu. Sawa watu si. Wiki moja ya pili akaumwa tena. Mama yake akamleta. Nikasema sasa bwana amepona, kampeleka. Sasa hivi ninamuombea, akipona akiacha wokovu usimlete tena akiumwa. Basi nimekoma, wewe muomboleza ombolezea tu.
Mimi nimekoma tena, kama atapona nilivyogusa tu katika jina la Yesu, Yesu mponye ili upate utukufu. Samahani. Akapona hapo hapo. Haleluya. Nikasema hapa sifanyi kosa. Nikasema siku ya pili nikaenda kumbatiza. Alikuwa anaitwa Juma Chichiriga, akawa Yohana Chichiriga. Haleluya. Hao watoto wa Usigeri hawa wakija msiwacheleweshe cheleweshe, wabatizeni. Unajua ukimbatiza sana ameshasilimu, hata kubatizwa alishabatizwa. Yaani wanavunjika moyo. Basi nikaendelea kuhubiri, nikaendelea, kanisa likaongezeka, Mungu akatenda kazi. Wale kule wazee wakasema wachungaji wakasema kumbe jamaa yule jamaa sasa kumbe ni jembe. Yule wachungaji wakanisifu, yule ni jembe kabisa. Sasa utakwenda Liwale. Liwale sasa ndipo alipokuwa na kaka Wawa. Ndiko kuna uchao mkubwa, kuna Mungu anaita ngende. Ngende. Mizimu ambayo unaenda, kuna mbuga za Selous huko mwendo wa siku 3, ambapo hata Morogoro Mahenge wanategemea huko huko, watu wa Songea wanategemea, ndio ngende. Yaani ukifika wanakuambia wale wangende wangende, ndio kuna Mungu. Ukienda huko katikati wananiambia inaitwa Ironga, Ironga huko. Wanasikia sasa kutoka kwenye jiwe. Tunataka nyama, unaona mnyama anakuja wanachinja. Kila tarehe 25 mwezi wa 8 kila mwaka wanaenda huko. Lakini mbele ya Liwale kidogo kuna sehemu inaitwa Mpiga Miti. Kuna ngende ndogo ambayo ni kama makuhani, yenyewe kila siku inafanya kazi. Kule kuna uchawi wa hatari, kuna ushirikina wa hatari. Kuna makonde wale wa Msumbiji wa kuchanja, wanaweza kutengeneza simba wa ndonde, simba wa kuzusha. Unaona? Sasa kulishakuwa, ndio maana hata hizi haya magari mnayosikia mengine yanapata ajali. Sio kama ni mwendo kasi yote. Mambo mengine ni matambiko, wanatimiza matambiko. Unaenda kule unaongea na jiwe pale kwamba unataka nini. Kuna mganga sasa kama kuhani wake. Kama unataka gari utatoa ajali ngapi, tiripu ngapi za ajali. Haya, unachotaka unazungumza utajiri, unatoa kama unamtoa mama yako au nini na nini, unatimiza masharti. Au hela kidogo tu ila utimize masharti. Sasa unakuta mambo yapo. Sasa mimi wakaniambia nenda kule. Pale mjini nilikuta kuna washirika fulani walikuwepo wa makanisa mengine wachache wachache. Wakaniambia, mchungaji, kwa sababu wewe bado ni mgeni mgeni hawajakuzoea, utahubiri kwenye Pasaka. Nikasema ndio. Nikasema nitasema vile vile wachungaji wako pale. Nikasema leo nimemleta Yesu aliyekufa na kufufuka. Nikasema huyu Yesu anatisha. Akasema wachawi wote nimeenda ni kunguni ni nyondo. Wakasema mchungaji, hubiri injili ya Yesu, hubiri injili ya Yesu. Nikasema, hii ndio Yesu, inabidi waturoge kwanza, alafu akishindwa waje watuulize kwamba mbona fanyaje fanyaje hii, mbona hii ngoma haiendi. Haleluya. Lazima wakaniambia, mchungaji, hapa hii ni Liwale. Hii sio ulikowahi kusikia, hii ni Liwale. Kulikuwepo na alianzisha kanisa la Biblia. Kuna kanisa la Biblia lilianzishwa kule mwaka 79. Walikuja wazungu na wengine. Unaambiwa, wakanishuhudia kwamba alikuja mchungaji hapa wa Biblia, alikuwa wakianza kumwabudu Mungu, unaweza Bwana, unasikia kofi pa, aliyekupiga humuoni. Wakawa wananishuhudia, yaani hapa hatari baba. Wakamwambia mchungaji, kama tunakuja kusali tunapigwa, tutakuachia kanisa lako. Wakawa wananipa ushuhuda sasa huu mwaka 79. Watu waliendelea kupigwa, ikabidi yule mchungaji akaona watu wanaisha, akaleta mganga akaweka zindiko kwenye mlango wa mchungaji kama pale zindiko, akaweka zindiko lingine kwenye mlango wa shirika kule, ndio akasali vizuri. Wakanipa huo ushuhuda, nikasema Sasa mimi kama nisipata nikarudi nyumbani. Sasa nafanya kazi gani? Hapo si maana mnasali na shetani kabisa. Nikasema sasa mimi ngoja niseme. Nikasema kama kuna mchawi yoyote yeye anafanya anaroga, anzia kwa wachungaji hapo. Mchungaji bwana usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo bwana. Sasa wewe usifanye hivyo. Haleluya. Nimeendelea pale tayari pale kuna kanisa mjini pale wale, tuna makanisa mengine mawili huko vijijini, kuna na makanisa niliyoanza yako huko Lindi mwanzoni. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linaendelea. Bwana asifiwe. Kule kuna wachawi. Ndio maana yani watumishi hawaendi kule. Watumishi hawaendi kule. Lakini mimi nimeshasema mimi ni mtu wa huko. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja alikuja kutoka Singida. Nikaenda nikamtembeza kule. Maana mpaka sasa ninapoongea ile wilaya ina kata 24. Kata 10 hazina hata kanisa la Roma mpaka sasa hivi. Ni wachawi na waganga wa kienyeji. Na ukienda kuanzisha kanisa miezi 6 wanakuwa wanakurogaroga kwanza. Wanakuroga uchawi wa kila aina ya uchawi. Ndio sasa wakishindwa ndio wanaanza sasa mmoja mmoja kwa vitisho na penyewe. Sasa huyo mtumishi nilienda. Ndio maana nasema hivi, katibu na wazee wa kanisa, baba mchungaji akija mwambie huu ni ujumbe na waacha kwamba hamna haja kuja kugombania madhabahuni hapa, kuhubiri hapa. Kule ukija kule na kukabidhi kata nzima peke yako. Kama unakuwa mchungaji unakuwa askofu. Huyo mchungaji alikuja, kiongozi wake akaniambia hilo lililokuja huko ni jembe. Nikasema ndio jembe, sawa. Nikampeleka kwenye kata fulani ambayo hakuna hata kanisa la Roma, inaitwa Mirui. Kaenda pale, wanalima sana ufuta. Haifika kanena kwa lugha, amina, haleluya, ni hapa hapa pate titu. Ya wiki ya kwanza, ya pili akasema mchungaji, ni kama sikumsikia Mungu vizuri, kama ni hapa. Nikasema wewe ni vizuri kabisa, ni hapa hapa mtumishi, ni hapa hapa mtumishi, ni hapa. Nikasema tatizo kwanza kule nyumbani hawanisaidii na nini, ngoja kwanza naenda kumchukua mke wangu. Alienda mpaka sasa hivi hajarudi. Kuna mtumishi mwingine alikuja mwaka jana, mtumishi kutoka Kibondo. Naona nisimtaje jina, mama wengine wanatoka Kibondo wanaweza kufahamu. Akaja pale tukampeleka hapa ambapo anakaa Waziri Mkuu Majaliwa Ruangwa, ndiye wanakaa kule. Amekaa pale wiki, nikahamasisha jamani, watu wamekuja kwenye mazingira magumu, ndio Kigoma. Tukachanga tu michango tukanunua cherehani, maana yeye anashona na mke wake anashona, tukamnunulia na baskeli. Mimi hawajaninunulia nilipofika kule. Nikamtia moyo, nilikuwa na vihela kidogo 20,000 nikampa. Nikapeleka kwenye kundi kwenye shirika huduma fulani ya miti mingi wa VHM, akapewa masuti suti nini. Lakini amekaa pale mtumishi, mimi naona tu. Maana kama hapaeleweki. Nikasema naeleweka mtumishi, jitie moyo. Naomba mimi niko huko peke yangu, naomba nijitie moyo. Sawa. Mimi naona tu. Sasa mtumishi nikamtia moyo. Mwezi wa 5 mwaka huu alinipigia simu, kumbe wako Dodoma na mke wake na watoto wote. Kumbuka aliacha nyumbani, ameuza mashamba, ameuza na nyumba. Aliacha, alikuwa ameitwa kweli. Basi alinipigia simu, halo, nasikia nikasema mtumishi nini? Akasema Bwana asifiwe baba. Amina. Basi sisi tuko Dodoma hivi tunaelekea nyumbani, mimi na mke wangu tumeshindwa. Ile basikeli yako tumeiacha kwa mwenyekiti wa kitongoji, au na ile cherehani tumeacha kwa mtendaji wa kijiji kule ofisini. Sisi mchungaji.
Juzi nilikuwa naongea na askofu wake, akasema ameshajenga nyumba nyingine yuko pale Kibondo. Watumishi wengi wameshindwa, lakini Yesu anatenda kazi. Kuna watumishi wengine kutoka Kasulu, wakina Gangara na wataja, wakina Brome, nani Brome nani. Tena nimekutania hata kwenye kongamano juzi, nani huyu amehama na kanisa, sijui alikuwa anasali kwa Bunono, anatoka Kasulu, amehama na kanisa, ameanzisha kanisa lake, sijui ni askofu sasa hivi. Wamekuja pale wakina Baragomwa huko, naona tumekutana juzi, ameshahama na kanisa. Kuna watumishi zaidi ya 10 wamerudi. Jamani, naomba mtuombee. Mbona mnatuombea? Msikae tu. Mimi kabla sijaenda kusini kwa naomba Yesu rudi, kazi tumemaliza, kazi bado. Na Yesu hawezi kurudi namna hiyo. Kata tarafa nzima hamna hata kanisa la Roma. Yesu atarudi kufanya nini? Fanya kazi. Hata kanisa la Roma wachawi tu na waganga wa kienyeji. Mimi niende Kigoma kufanya nini? Watu wanakufa dhambini hawajaokoka. Mimi nasikia uchungu, nikasema mimi siwezi kwenda. Nataka nitakaa kule kule, siendi Dar es Salaam wala nini kule. Watumishi hawaendi, hali ni ngumu. Na maombi makubwa matatu. Maombi makubwa. Na mnisikiza maombi ni vizuri uyasikize kwa makini. Hali ni ngumu sana. Ninaomba watumishi waje. Tunaanzisha makanisa yanakufa, hakuna watumishi. Ninaomba kama watumishi wanaosikia moto, kama wainjilisti wapo, naomba mje kule tufanye kazi. Ni wangapi wanasema kwamba mimi kesho kutwa ukienda tunaenda wote? Wanyoshe mikono. 1, 2, watatu. Hata usile panya, lakini ufanye kazi. Tunahitaji sana watumishi. Moja. Kitu cha pili, naomba mtuombee sana. Kuhubiri kule unakutana vita vya kiroho katika ulimwengu wa mwili. Sikia mambo yaliyotokea Kibiti hapa. Sasa wale waliokuwa Kibiti wamekimbilia pale. Sasa mwezi uliopita wamewakamata, kuna utisho. Na kuna siku moja nilishuhudia juzi, walitaka kuja kutuchinja. Wamekuwa waganga wa kienyeji pale, wamekuja wameleta makanzu, matasbihi, tukayatia moto. Sasa wakawa wanatafuta waje kutuchinja. Wakaniroga ikashindikana, wakasema huyu kama anashindwa kuroga tunamchinja tu. Sasa nikampigia askofu wangu akasema, bwana uangalie kama unaweza kuona vipi tunaweza tukakuhamisha kwa kupeleka sehemu nyingine, maana hawana mchezo. Nikapiga mchungaji kiongozi akasema, bwana omba Mungu tu, hapo ni hatari. Sasa siku hiyo ndio wakawa wameshakubaliana waje kunichinja. Sasa akaja, kumbe hakunikuta, akamkuta mke wangu mchana kuja kuangalia mazingira, maana wanaleta watu wa mbali ili kwamba akichinja anatoweka tu asionekane. Basi akamkuta mke wangu. Wale wakuu wa dini hii wako wapi? Wakuu wa dini hiyo. Wakuu wa dini wapi? Mchungaji, huyo huyo. Sasa ameenda kuhubiri huko. Wewe ni nani? Natoka wapi? Usipende kujua. Umefikia kwa nani? Usiniulize ulize. Sasa nimwambieje akija? Nataka nimuone mwenyewe. Yule baba akaondoka. Nitakuja baadaye. Yule mama leo makazi akasema, mama umwambie baba atoroke, yani leo ndio wanakuja. Ndio nimewaona. Mimi anatoka, mimi ndio natokea hiyo njia. Nafika nakuta mke wangu analia. Nini yaliyokuja leo, yaliyokuja leo. Wale wengine wanaotuchinja wanakuja tukuchinja sina watoto. Yule msichana wote wa kazi ambaye ni mtoto wa yule mama, baba akamwambia mrudishe haraka sana nyumbani asije akafia huko. Wakaanza kuchukua. Nikamwambia mke wangu sasa, Wengine wanasema tutoroke. Sasa mimi sasa nitoroka. Basi kama kufa sio kazi rahisi, sio mchezo, hakuna ambaye anataka kufa. Sema tu sasa kibidi inabidi basi. Nikamwambia mke wangu, sasa nikaingia kama kumjaribu mke wangu sasa. Mke wangu unasemaje tutoke hapa? Sasa tutaenda wapi wakati Yesu alituleta hapa? Hata kama ni kufa tufie hapa hapa katikati ya watoto. Sijaona mwanamke kama huyo.
Kama wewe angekuwa ni wewe mwana mama hapa, huyu mama ingebidi kumnunulia hata kitenge kimoja basi niende nacho. Akasema acha kama nikufa tufe tu. Usiku jioni hatukulala, tukakaa hapa tukafunga mlango, nikamwambia mtoto mmoja kamate kwenye kona, mwingine kwenye kona, mwingine kwenye kona, mwingine kwenye kona. Nikasema, Yesu, neno lako ni hai. Hapa mimi najua kabisa tutakufa, ila tufe vizuri. Vita, unajua vita ya kiroho inayokuja kwenye mwili. Unamwona mtu kabisa wamepanga watu 20 na mapanga. Sifikiri mchezo. Inabidi Mungu ahusike moja kwa moja. Nikasema ulisema utakalofunga dunia itakuwa limefungwa na mbinguni. Ninafunga, ninafunga, ninafunga. Tukalala hapo. Mbwa alibweka usiku, watu kulala. We. Siku hawakuja, siku ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi. Mke wake yule akaja akasema, yani huyo baba yako ni mchawi. Sio mnamuendekeza, huyo ni mchawi. Tulishaelewana kila kitu. Baadaye wanasema mara sijui hela ni kidogo kumuua mtu kazi. Wameondoka. Nikasema kumbe Biblia inasema kwamba maadui watakuja kwa njia moja, watatanyika kwa njia saba. Sasa ndio bado wamekuja wakibiti nao wanaendelea. Lakini mimi nimesema vyovyote iwe, mimi nahubiri pale sitoki mpaka kieleweke. Lakini sasa hitaji la vyombo hapa, sina vyombo vya kuhubiria. Sina vyombo vya kuhubiria kabisa. Na hali ni ngumu, hela ngumu. Na kule ukimwombea mtu akipona, wana maisha magumu, anakwambia sasa mimi nimepona, unaniachaje achaje mchungaji? Ukiwa na 2000 nampa. Hali ngumu, lakini mimi nimejitoa kwamba nataka nihubiri Injili. Lakini pale nahitaji nipate vyombo, mninunulie vyombo, nipate speaker, on speaker zile, nipate generator kubwa, nipate amplifier na mic. Mimi niende, najua wengi hamtafika kule, lakini ukitoa sadaka yako najua utakuwa umefika kule. Umepoteza hela muda mwingi na nini, hebu fanya hicho kitu na Mungu atakubariki. Mimi nimejitoa, ungana na mimi. Kwa nini usifanye hivyo? Mimi ninaomba nitakuwa nitaacha namba yangu ya simu, M-Pesa yenye M-Pesa na Tigo Pesa, kila mtu atakuwa anatuma alicho nacho. Mimi nataka ninunue vyombo mpaka kieleweke, kama nikufa nife. Lakini najua taji zangu ni nyingi kule. Sana wewe unapotoa ina maana kwamba zile taji tunagawana. Maana sema kwamba atakayempa nabii kikombe cha maji baridi, kwa kuwa yeye ni nabii, atapata thawabu ya kinabii. Hebu niunge mkono. Nipa tu mic, amplifier, kama ni mixer, speaker na on speaker zile na generator. Maana tunakwenda kwenye vijiji ambapo nataka mwaka huu vijiji vilivyobaki vienee. Hapo tutakuwa tunakuja kuzoa watumishi huku tunawapeleka kule. Hata kama basi ni miezi miwili basi angalau. Sasa ufanye hivyo. Ngoja nikupe namba yangu. Hapa namaliza. Tutatuma. Lazima ubarikiwe. Kwa mimi nimejitoa kufa. Bwana wewe usijitoe kufa kwa ajili ya Yesu. Tupige kazi. Kwa nini? Hebu sikia hivyo. Umetoa hela nyingi kwa vitu vingine, hebu fanya hivyo tukusii. Na hata unapokuwa unakaa hapa, hebu unanikumbuka. Maana namba yangu unanikumbuka. Kwa ni 10,000, 5,000, elfu ngapi natuma watu kule wana shida. Tumejitoa. Ndio maana mimi toka naenda wameshashindwa zaidi ya watu 10. Lakini mimi niko kule peke yangu. Sina mpango wa kutoka na nimeshazoea chakula chao. Andika 0757 0757 47 47 12 12 61 61 61 0757 47 12 61. Namba hiyo. Namba nyingine 0719 0719, hiyo ni ya Tigo.
80 56 59, mwisho 59. 0719 80 56 59, ndio namba hizo. Hebu tuma tununue vyombo vikubwa, au nitakuja hapa na kushuhudia mambo makubwa, na Mungu atakubariki. Lakini pia hizi namba, ukiwa na tatizo lolote, ukiniambia na kuombea, unapona tu moja kwa moja. Nimeombea watu wengi kwa njia ya simu, wanafunguliwa. Lakini pia naweza kutumia vocha siku nyingine. Mimi naombea watu wengi, na watu zaidi ya 6,000 watu zaidi nawaombea, na wanafunguliwa tu kama mchezo. Unajua watu ambao hawajaniona wakisikia kuna mtumishi fulani aliombea mtu akapona, na yani akikugusa, akisikia simu yangu inaita, anajua nimepona, na kweli wanafunguliwa wengi. Tumia hiyo namba na kuombea bure, lakini na wewe uwe miongoni mwa watu wanaosaidia huduma yangu. Mungu akubariki sana. Amen.
Nataka nimjue